Na mtazamaji, karibu tena, tunaendelea na taarifa za KTN leo. Baadhi ya viongozi wanawake hapa Nairobi wamepinga maandamano ya Azimio la Umoja One Kenya ya hapo kesho, wakisema yataathiri hali yao ya kutafuta riziki na kuharibu biashara zao. Wakizungumza hapa Nairobi wakiongozwa na seneta mteule Tabitha Mutinda, wanawake hao wameomba Raila Odinga kusitisha maandamano hayo kabla ya athiri uchumi hata zaidi.
It is unacceptable for ordinary citizens going about their daily business lives, trying to eke in a living, to be caught up in the crossfire and endanger their lives due to political unrest caused by selfish individuals advancing their own personal agenda. It is clear that the opposition leader does not care about the well-being of Kenyans who earn a living on a daily basis. In Nairobi, most hustlers are paid per day. Boda boda, taxi drivers, waiters, mama mboga, to name a few, cannot afford to be away from work every day, even a single day. According to the Kenya Private Alliance, KEPSA, the nation is losing